Lam yakuni alladhina kafaru min ahli alkitabi, hawakuwa waliokufuru katika watu wa kitabu, Mayahudi na Manasara, walmushrikina, hata na wale washirikina pia hawakuwa na uwezo wa kufuata njia ya sawa, haipo eti. Hawakuweza kurekebisha makosa, matatizo waliokuwa nayo wakati ule, hata taatiyahumul bayina, mpaka utakapowajia ubainifu, yaje maelekezo ya kweli. Ubainifu wenyewe ni upi? Rasulun min Allah, aje mjumbe kutoka kwa Allah. Wote ndo walikuwa wanamsubiri. Mayahudi wanasubiri aje mtume, Wakristo wanasubiri aje mtume, na hawa waliokuwa wajinga washirikina hawana cha mtume wala nini, na wao wanasubiri basi tusubiri akija tufate hayo maelekezo yake. Rasulun min Allah, mjumbe, mtume kutoka kwa Allah. Yatlu suhufan mutahhara, aje awasomee kurasa zilizo safi maelezo yake. Fiha, kwenye sahifa hizo, kutubun qayyima, muna sharia iliyonyooka iliyoendana na maumbile ya binadamu. Dini ya Uislamu ni dini ambayo inaendana na maumbile ya mwanadamu na imekuja kama mwenendo wa maisha ukawekewa na sharia za watu ambao watakengeuka wakaenda kinyume na utaratibu. Atakayefanya kosa hili mfanyeni hukumu hii, mpeni adabu hii. Dini imekuja imekamilika kuyaendesha maisha ya wanadamu. Walikuwa wanasubiri hilo. Rasulun minallahi, aje mtume kutoka kwa Allah, yatlu suhufan mutahhara, awasomee sahifa zilizo safi. Fiha, kwenye sahifa hizo safi, kutubun qayyima, kuna sharia zinazoendana na mazingira ya binadamu, zimenyooka. Hakuna sharia itaipita kwa uadilifu sharia ya dini. Walikuwa wanasubiri uje ufafanuzi, uje mwongozo, ili warekebishe kasoro walizonazo, mapungufu yaliyomo kwenye dini, wanyooke, wamfuate huyo mtume na waende kwa mujibu wa mwongozo wa kitabu atakachopewa huyo mtume. Hili wote walikuwa wanalisubiri. Wama tafarraqa alladhina utul kitaba, na kwa hili hawakufarakana watu wa kitabu huko nyuma kabla ya kuja hicho kitabu chenyewe. Wama tafarraqa, wala hawakufarakana alladhina utul kitaba, hawa watu waliopewa kitabu wote kwenye hili walikuwa shauri moja, wanamsubiri hasa mtume wenyewe, wanasubiri mwongozo kutoka mbinguni. Hawakufarakana illa min ba'di ma ja'atuhumul bayina, isipokuwa kufarakana kwao kulikuja baada ya kuja huo ubainifu mwenyewe. Alipoletwa mtume akasema, kumbe katoka huku. Dhana zao, na kwa sababu ya tabia za kibinadamu, Wayahudi wenye kitabu chao wanachokikubali cha Taurati, kwa sababu wamekuta sifa za huyo mtume kwenye kitabu chao cha Taurati, walikuwa wanaamini kwa asilimia kubwa mtume huyu atakuwa wetu, atatoka kwetu wana wa Israeli, kama ada, kama ilivyo muda mrefu huko nyuma, akija mtume anakuwa kutoka taifa la Banu Israeli. Kwa hiyo walikuwa wanaamini ni wao. Kwa hiyo ndo maana wakawa wana moyo, akija tutakubaliana naye, tutasikiliza mwongozo wake, tutarekebisha matatizo yaliyopo, na tutakuwa bado tuko against na nyinyi, tuwalinganie mfuate utaratibu. Huyo mtume atakuwa ni wetu, tutashirikiana naye. Hili ndo lilokuwemo katika akili zao. Na Wakristo wao nao wakawa wanasema kitabu chetu cha Injili ndo cha mwisho, the latest. Kwa hiyo madam kaandikwa huyu mtume kwenye kitabu chetu, bila shaka atakuwa ni miongoni mwetu, atakuwa Mkristo mwenzetu huyu. Atapewa kitabu, tutashirikiana naye, tutapambana nanyi kwenye kasoro mlizonazo, mtalazimika nyote msarenda kutufuata sisi. Yani kinachomata hapa ni hubu riasa. Watu kila kundi linataka lenyewe ndo liwe liko juu, limeshika bendera. Atakuwa ni wetu, mtalazimika sisi sasa nyinyi mtufuate. Kwa hiyo Wakristo na wao walikuwa wanategemea atakuwa ni wao. Washirikina wao toka hapo hawaamini chochote, wanasema tunasubiri huo ukweli. Huyo mnayemsubiri akija, na sisi tutasikiliza nini anaongea.
Tukiridhika na maneno yake tutamfuata, kama ndo propaganda tu za kibinadamu tutaachana naye. Kwa ujumla, Allah anasema matatizo yalikuwepo na wote watu wa wakati huo walikuwa wanakiri ni matatizo, lakini kuyatatua walishindwa, wanasubiri utatuzi wake utoke mbinguni. Lam yakuni alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina, hawakuwa waliokufuru katika watu wa kitabu na hata hawa washirikina, mumfakin, hawakuwa na uwezo wa kuachana na dini zao mbovu, hata taatiyahumul bayina, mpaka uwajie ubainifu. Ubainifu gani? Rasulun minallahi, aje mtume kutoka kwa Allah, mtume aliyetumwa anayeshushiwa wahi kutoka mbinguni. Yatlu suhufan mutahhara, mtume huyo aje awasomee kurasa safi zisizo na makosa. Fiha, kwenye kurasa hizo, kutubun qayyima, kuna sheria zilizonyooka zinazoendana na maumbile ya binadamu. Wama tafarraqa alladhina utul kitaba, na kwa hili hawakufarikiana watu wa kitabu, illa min ba'di ma ja'atuhumul bayina, isipokuwa walifarikiana baada ya huo ubainifu wenyewe kuja. Alipotukuja huyo mtume, hapa ndo wakatofautiana. Wachache kati yao wenye akili na wenye kumwogopa Allah wakakubaliana na ukweli, wengine wakaanza vita, wakasema huyu hatumtaki, hata kama ndo mwenyewe sisi hatukubaliani naye. Haiwezekani sisi tunyoke tusalimu amri kwa hawa wakati kwa muda mrefu sisi ndo viongozi wao. Sasa hivi kwa hili lilivyokuja, inabidi sisi tupige magoti kwao, tusikilize amri zao. Hatukubali, hatukubali. Kitu chenyewe kilivyokuwa ndo hivyo. Sasa hapa ndo anasema walamma jaahum kitabu min indillahi, hawa watu kile kitabu kinachotoka kwa Allah kilipowajia, musaddiqun lima maahum, kitabu ambacho hakikuja na jipya, kinayasadikisha maandiko walionayo wao. Huyu Muhammad anamsifia Musa, Muhammad anamsifia Isa, Muhammad anamsifia Daudi. Yale walioyahimiza hao na yeye ndo anayohimiza, walioyapinga wale na yeye ndio anayoyapinga. Hakuna jipya, hakuna gumu ambalo wao litawashinda. Kwa nini wamkatae? Lakini lilipokuja jambo walilokuwa wanalisubiri tena linafanana na walilonalo wao, lakini kwa sababu wao lilishaharibika na wanakiri lina mapungufu, msawazishaji ndo huyu kaja kuyarekebisha yale mapungufu waliowekewa kwenye dini zao. Alipokuja wamemkataa, na wamemkataa baada ya kumjua kuwa ndo huyu.